Unaishia njiani, vitu vingi. Sasa mikakati ya kujenga nidhamu, kama umegundua kwamba una hivyo vitu, anza na mabadiliko ya mtazamo. Usifikirie unavyojiona nje, fikiria namna gani unavyojiona ndani. Sawa? Je, unajionaje ndani? Unajiona ni mtu uliyeshinda? Unajiona ni mtu mwenye kufanikiwa? Unajiona ni mtu utafika mbali? Yaani sasa hivi lazima uwe na mtazamo kutoka ndani. Kama ajionavyo mtu ndio alivyo. Kama unajiona kushindwa shindwa, utashindwa kweli. Kama unajiona wewe ni mtu uliyeshinda, utashinda. Sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kinajiona kinaanzia ndani. Ndio maana unakuta watu wengine kila saa na huzuni huzuni. Yaani wewe huwezi kumuona na furaha. Ni kulalamika, yani mimi, yani mimi, yani hicho kimeanza ndani. Yaani yeye mwenyewe anajiona hafai, failure, sio kitu, sio nini. Kwa hiyo ile unavyojiona ndani inakuja nje. Sawa? Ukijiona umefanikiwa, nje utafanikiwa. Ukijiona umeshinda, nje utashinda. Sawa? Kwa hiyo wewe unajiona vipi? Alafu je, umejiona mtu ambaye umebadilika tayari au unajiona unataka kubadilika au upo katikati? Je, unajionaje? Unajiona wewe umebadilika? Haya, nichukulie mfano. Naomba mfano. Watu wawili wanakunywa pombe. Yaani ni walevi na pombe zinawaletea madhara. Yaani wanakunywa kunywa pombe kila nani pombe. Unaona? Sasa unamuuliza wa kwanza, unamuuliza wewe unakunywa pombe? Anakwambia najitahidi kuacha. Najitahidi kuacha. Au anasema napumzika. Wengi ukiambia anasema napumzika. Sawa. Ukishasema najitahidi, ukisema napumzika, ina maana wewe unaji